Mheshimiwa Spika, majeshi yetu na hususan jeshi la wananchi ndicho chombo ambacho tunakiamini sana kwamba kina wajibu wa kulinda mipaka yetu na usalama wa raia na nchi yetu katika ujumla wake. Hivi karibuni katika mpaka wa Namanga tulishuhudia kupitia vyombo vya habari vurugu kubwa zilizofanywa upande wa Kenya, ambapo magari na abiria na mizigo kutoka Tanzania yakiwemo magari yalizuiliwa na wananchi wa Kenya na kusababisha vurugu kubwa katika mpaka ule. Mheshimiwa Waziri, unatupa tamko gani kama waziri wa ulinzi kuhusu usalama wa nchi yetu katika mpaka ule, na ni nini kilipelekea tukio lile likafanyika likasababisha vurugu zile?
Ni kweli kwamba Jeshi la Ulinzi lina wajibu wa ulinzi wa mipaka, lakini vyombo hivi vya ulinzi na usalama vina majukumu tofauti. Swala la usalama wa raia ni swala la polisi, na kuna vyombo vingine vingi vya ulinzi na usalama ambavyo vina majukumu ya kulinda usalama katika maeneo mbalimbali. Ninachoweza kusema ni kwamba mpaka wetu kati ya Tanzania na Kenya kwa upande huo hauna tatizo lolote. Ulinzi uko pale wa kutosha, na hizi vurugu zilizotokea nadhani ilikuwa ni jukumu la vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanalishughulikia, na taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba swala hili lilishughulikiwa na lilimalizwa. Kwa maana hiyo hatutarajii kwamba matukio kama haya yaendelee kutokea.